Ndugu mgeni rasmi, ushirikiano kati ya Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulianza mnamo mwaka 2003 hadi kufikia mwezi Machi 2017, Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria umeingia katika mikataba ipatayo 16 na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Serikali Kuu na asasi zisizo za kiserikali. Mikataba hiyo ina thamani ya jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.9 ambayo ni sawa na wastani wa fedha za Kitanzania trilioni 3.8. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi tano za kwanza zinazopokea kiasi kikubwa cha fedha katika kusaidia kupambana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria pamoja na kuboresha mifumo ya utoaji wa huduma za afya kutoka katika mradi wa dunia. Hivyo utekelezaji mzuri wa mikataba hii una mchango wa moja kwa moja kwenye kufikiwa kwa vigezo muhimu vya utendaji wa Mfuko wa Dunia na malengo ya maendeleo ya kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, kupitia misaada hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma za afya katika kupambana na magonjwa haya makuu matatu. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2016, baadhi ya mafanikio ya hapa nchini Tanzania yaliyotokana na mchango wa mfuko huu wa dunia ni kama yafuatavyo. Moja, takribani watu 727,000 waishio na virusi vya ukimwi walipatiwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Mbili, watu wapatao milioni 7 walipimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi na kufahamu hali zao za kiafya. Tatu, wakina mama wajawazito wapatao milioni 1.7 walipimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi na kufahamu hali zao. Kati ya hao, asilimia 80 waliogundulika na maambukizi waliweza kupatiwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ili kupunguza maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Nne, kiasi cha kondomu milioni 38 zimesambazwa. Tano, asilimia 80 ya wagonjwa waliotibiwa kifua kikuu walipatiwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Sita, idadi ya vyandarua milioni 24.3 vilisambazwa majumbani ili kujikinga na ugonjwa wa malaria. Saba, wagonjwa wapatao milioni 11 walichunguzwa na kupatiwa dawa mseto ya malaria. Nane, ujenzi wa maghala ya kuhifadhia dawa chini ya Bohari Kuu ya madawa yapatayo 9 katika kanda na mikoa tofauti. Tisa, nyumba 480 za wafanyakazi wa sekta ya afya zimejengwa katika mikoa ipatayo 17 ya Tanzania bara. Kati ya hizo nyumba 450 zimeshamalizika. 10, ukarabati na ujenzi wa vyuo vya afya mbalimbali ikiwemo chuo cha uuguzi cha Bagamoyo, chuo cha uuguzi Mirembe, chuo cha uuguzi na ukunga Mtwara na chuo cha uuguzi Tanga. Zaidi ya wanafunzi wapatao 3,700 wamepatiwa ufadhili wa kusomea cheti au stashahada ya uuguzi, maabara, famasia na matabibu wasaidizi. Kwa kipindi cha miaka 3 ijayo, mwaka 2018 2020, Mfuko wa Dunia umetenga bajeti ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 580 kwa Tanzania bara na kiasi cha dola za Kimarekani milioni 11 kwa Zanzibar kwa ajili ya kusaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar dhidi ya vita ya kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria. Hii inaonyesha jinsi gani Mfuko wa Dunia unavyoridhishwa na kukua kwa bajeti ya serikali katika sekta ya afya mwaka hadi mwaka, Na ushirikiano mzuri ambao serikali kuu na wadau wa afya ikiwemo taasisi ya Mkapa wameendelea kutoa hapa nchini kwenye mfuko. Sisi kwenye Mfuko wa Dunia tunatoa shukrani za kipekee na dhati hasa kwa Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tunaomba ushirikiano huu uendelee na kukua kwa siku zijazo. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.